Kanisa la Kristo, tusipoambiana ukweli, Bwana Yesu asifiwe, hakuna mtu atamuona Mungu. Na nimeendelea kusema na leo narudia na tena narudia ya kwamba ilihitajika dhambi moja shetani kuondolewa mbinguni. Ilihitajika dhambi moja ya kula tunda la bustani ya Edeni, Bwana Mungu kufa. Bwana Mungu hana ushirika na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni mtakatifu na sisi tunapaswa kuwa watakatifu. Haleluya. Lazima ujioji umepelea umbali gani kufikia utakatifu. Waefeso ile 4 mstari wa 13 anasema hata sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Tunapoambiwa kuwa na umoja wa imani, kiwango chetu cha imani kinachotakiwa tuwe nacho ni kiwango cha imani cha Kristo. Kama vile Kristo alivyokuwa na imani, ndivyo na mimi na wewe tunatakiwa tufike katika viwango vile vya imani. Na hawezi kufika kwenye viwango vya imani kwa sababu wengi hawamjui Kristo vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu humjui Kristo vizuri, kiwango chako cha imani hakiwezi kukua. Bwana Yesu asifiwe. Utaendelea kukua katika imani kwa kiwango kile ambacho unamjua Kristo. Nje ya hapo huwezi kumjua na huwezi kumwonyesha upendo. Haleluya. Na imani yako, maana kumbuka, nalikufundisha wakati fulani, imani ni namna ambavyo wewe umelisikia neno. Hakuna imani inayokuja nje ya neno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana imani inakuja kwa kusikia neno la Mungu. Kwa hiyo kadiri ambavyo unalisikia neno na kwa kadiri ambavyo unazidi kufundishwa na kulisoma neno, Bwana Yesu asifiwe, ndivyo ambavyo unamjua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unamjua vizuri huyu Yesu na viwango vyako vya imani vinazidi kuongezeka. Na ndio maana Ayubu ile 22 mstari wa 21 anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia kadiri unavyomjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ukafahamu hata tanuru haliwezi kukuteketeza, hata simba hawezi kukularua. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utakuwa na imani zaidi ya viwango vile ambavyo unavyo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Na kadiri unavyokuwa na viwango vya imani na kumjua sana Kristo kwa mafundisho, Bwana Yesu asifiwe, unazidi kuwa mtu mtakatifu na unafikia kile cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Yaani unatakiwa uwe mtakatifu kama alivyo Yesu Kristo. Leo hii kuna baadhi ya Wakristo kabisa wameokoka, lakini hawakubali kwamba kuna mtu anaweza kuwa mtakatifu kama Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wengine wanasema hakuna mtakatifu duniani. Maandiko yanazungumza katika Zaburi 16:3, watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio mapendezwa nao. Petro 1 waraka wake ule wa kwanza 1:16, kwa maana imeandikwa mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua huwezi kusema watu hawezi kupiga pepa 100 kwa sababu wewe husomi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kusema mtihani huu mgumu sana, yaani mtihani huu mtu akifaulu, alafu wenzako wanaambiwa kuna darasa anaambia kuna watu watatu wamepata 100. Sielewa. Wewe umetoka umesema mtihani mgumu.
si ndio? Alafu mwalimu anakuja anasema kuna watu wamepata 100 kama watano hivi, alafu 90 ni nyingi sana, lakini hatujawahi kukosa 15. Kuna wengine wanapata 5, wengine 10. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kadiri ambavyo wewe unajibidisha kumtafuta Kristo, kusoma neno la Bwana, kuelewa, Bwana Yesu asifiwe, na kumjua sana Mungu na huyo Kristo, ndivyo ambavyo upendo wako kwake unazidi kuwa mkubwa na unazidi kumwamini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati mwingine waga na waza, yaani unashindwaje kumpenda na kumwamini mtu ambaye alitoa uhai wake kwa ajili yako? Yaani unataka atoe nini tena zaidi ya hapo ili uweze kumwamini kwamba niko salama mikononi mwake na wala hakuna mwingine anayeweza kutembea na mimi pasipo kunisaliti zaidi ya huyu Yesu Kristo. Nimetamani nianze hivi kwa sababu kubwa moja ya kwamba kanisa la Kristo, tusipoambiana ukweli, Bwana Yesu asifiwe, hakuna mtu atamuona Mungu. Na nimeendelea kusema na leo narudia na tena narudia ya kwamba ilihitajika dhambi moja shetani kuondolewa mbinguni. Ilihitajika dhambi moja ya kula tunda la bustani ya Edeni, Bwana Mungu kufa. Bwana Mungu hana ushirika na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni mtakatifu na sisi tunapaswa kuwa watakatifu. Haleluya. Lazima ujioji umepelea umbali gani kufikia utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia vile vinavyokuzuia usiwe mtakatifu, vina thamani gani kwenye maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Vina umuhimu gani kwenye maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Alafu upate nafasi ya kuweza kujua ya kwamba havina maana yote, havina sababu yote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivi ndivyo ambavyo nimetakini ujumbe ambao wa neno la Mungu. Leo Biblia haihubiriwi katika ufasaha, na ndio maana Wakristo wengi wanamjua Yesu kwa juu juu, na imani zao ziko hivyo hivyo juu juu, zinapepea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua, usipomjua mtu kwa undani huwezi kumwamini. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu usipomjua kwa undani huwezi kumwamini vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi natamani mimi na wewe tuendelee kujifunza ili tumjue sana huyu Mungu na tuwe na amani wakati wote tupitapo kwenye mazingira yote, amani, na ndivyo mema yatakavyotujilia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Danieli, Shadraka, Meshaki na Abednego walipita kwenye wakati mgumu, lakini jua sana Mungu, hawakuwa na wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakawa na amani. Ukiona unapita kwenye shida, unapita kwenye majaribu, alafu hauna amani, ujue umeshakuondoka, umjui Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Umjui Yesu. Lakini ukiona unapita kwenye namna fulani ya maisha, alafu bado tabasamu aliishi katika uso wako, Bwana Yesu asifiwe, amani imekufunika, ujue mema yanakuja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kinyume chake, kama unapita kwenye shida, haujamjua Mungu vizuri, hujamjua Yesu vizuri, halafu uso wako umekunjamana, ujue mema hayawezi kuja hata siku moja, mpaka utakapofikia viwango vya kumjua Kristo vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.